Leo nataka tupande ndege kidogo tuangazie taarifa ambazo zina trend huko ughaibuni nchini Uingereza pamoja na Ulaya kwa ujumla. So taarifa zinasema kwamba golikipa wa PSG Gianluigi Donnarumma ametangaza kuondoka klabuni hapo huku akibainisha kuwa kuna mtu klabuni hapo amemlazimisha kuondoka. Katika posti ambayo amezungumza vitu vingi sana, lakini tuna highlight kile ambacho amekizungumza kwenye moja kwa moja kwenye point. Gianluigi ameandika waraka mrefu ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. Anasema, kwa mashabiki maalum wa Paris, kuanzia siku ya kwanza nilipowasili nilitoa kila kitu ndani na nje ya uwanja kupata nafasi yangu na kulinda lengo la Paris Saint-Germain. Kwa bahati mbaya kuna mtu ameamua kuwa siwezi tena kuwa sehemu ya kikundi na kuchangia mafanikio ya timu. Nimesikitishwa na kuvunjika moyo, alisema Gianluigi Donnarumma. Lakini katika posti yake ambayo ilijawa na msisimko mkubwa sana wa kihisia kutokana na mapenzi ambayo yuko nayo katika klabu ya PSG ama Paris Saint-Germain. Kumbukwe Gianluigi ni mshindi wa Euro mwaka 2020, lakini pia ni mshindi wa UEFA Champions League akiwa na PSG ya mwaka 2025. Kwa hiyo na pia ni mwanafainali wa FIFA Club World Cup ambayo imefanyika kule nchini Marekani ya mwaka 2025 ambapo waliweza kupigwa mabao matatu kutoka Chelsea, timu ambayo haikutarajiwa kabisa kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ya Donnarumma ndio hayo. Unafikiri Paris itabaki katika hali gani kwenye soka la huko Ulaya? Kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye amefanya vitu vingi sana na amesaidia kupata mafanikio makubwa, hasa kubeba taji la UEFA ambayo kwa recently sijawahi kushuhudia PSG ikibeba UEFA. Una maoni gani?